Alikusanya maji kwa neno lake, yakakaa sehemu yake kwa neno lake, kwamba maji yakusanyike na yakae sehemu yake, ili nchi kavu iweze kuwa na sehemu yake, ili nchi kavu iwe na sehemu yake kwa neno lake, kwa neno lake. Yale maji yaliambia, ni kwa mfano pale kwenye ile bahari, wakati wana wa Israeli wanavuka, alafu Musa, hebu fikiri, je, turudi tu kwenye pointi ya msingi, ile fimbo ya Musa ndio ilitenga yale maji, kwamba alivyoyapiga yale maji pap, ni ile fimbo ndio ilitenga yale maji, eh? Kwamba walikuwa wamefika kwenye bahari imejaa. Hapo walipofika pale, kabla ya Mungu, kabla ya Musa kupiga, ukirudi lazima uelewe maandiko. Kabla ya Musa kupiga yale maji, MUNGU alimwambia kitu gani? Una nini? Neno la MUNGU. Una nini? Nina fimbo. Songa mbele. Akamwambia piga maji. Kwa hiyo bado ni neno la MUNGU. Yale maji yakafanyaje? Kwa neno la Bwana, nenda fanya hivi. Musa alipokuwa kwa Farao, Musa alipokuwa kwa Farao, ile fimbo ni uwezo wa ile fimbo kubadilika na kuwa nyoka na kumeza wale nyoka wa Farao? La hasha. Neno MUNGU, nataka uone kile ambacho maagizo ambayo yalikuja ndio yalikuwa na nguvu.